Bamba ya cheki hapa sign kujibamba.
Ni mara ngapi nimemwambia sikutaki, sikutaki na nikidhani naweza pata twins.
Yeah?
Naweza ingia kwake hata saa hii asubuhi. Tunatoka kesho saa 2 asubuhi. So
The first day, but saa nilikuwa na mtu and tulikuwa na issues mob sana dogo, like nivae tu smart, yani nisikuwe uchi kwa video cause hapendi nikiwa uchi.
My name is Dennis Otieno and I'm your host. And today we have these amazing people. Wanajiita Papa. Acha tusikie wanasemaje. Mambo vipi bro?
Poa sana.
Mambo vipi mrembo?
Nzuri.
Kwa majina ni nani?
Jina ya industry ama jina yangu?
Jina, your real name.
Jina ni Quintos.
Quintos. Madam?
Wendy Rose.
Sasa Quintos. Unajua hatukujui. Umesomea hapa, umesomea nini nini, elimu, umeanzia wapi?
Okay, kusoma nimesomea Nakuru. Na kusomea sasa niko na profession ya kuwa driver.
Wacha kwanza profession. Tuanze, unajua mtu anaanzaga primary, high school ukipanda.
Nitaje majina ya shule pia. Okay, sawa. Okay, primary. Primary nimesomea mahali inaitwa Pistis. Secondary pia Pistis. Ni shule ya orphanage hapo chini iliamua kutusaidia, iliamua kunisaidia unaona. So ilinisaidia mpaka mahali nimefika. College ama university sijaenda. Nilijoin NYS. Na kujoin NYS ndo nimemaliza juzi. Ilinifunza kusomea plant operator, kuendesha excavator, bulldozer, hizi machine kubwa kubwa, you know. Yeah.
And then after umemaliza NYS?
Nishamaliza.
Sasa una plan aje na life after that?
Hapo ni Mungu anajua, unaona. So mimi nilikuja tu nikasema acha nijibambe bambe TikTok kidogo, then boom, jina imekuwa kubwa. Ni Mungu.
Aya, mrembo tukikuja pande yako.
Naitwa Wendy Rose. Primary nilisomea Rosden. Rosden Primary. Nursery bado ilikuwa Rosden. High school nilisomea shule mbili. Royal Girls na Potters.
Alafu mlikutanaje na Papa? Juu tunaona pale bana, uwanja Old Trafford imewaka.
Check Old Trafford hiyo ni ya Manchester bwana. Mimi ni the Blues, mimi ni Chelsea damu.
Haya, madam, mlipatanaje na Papa?
Acha tubabaishwe.
Na Papa tunasikia ametoka shule juzi kabisa.
Hai, ilikuwa hivi. Nilikuwa nimehama kwa ploti fulani huko hivyo Shabe. Akisijui niwaelezea aje, ni kitu funny. Haya. Sasa imagine akakuja tu ati anaingia tu kwa hapo kwangu, anakuja sema ati wewe ndio umehamia hapa? Nikamwambia eh. Hivyo tu ndo tulianzaga.
Kwa hivyo Papa wewe ulikuwa unaingia kwa nyumba ya mtu na umjui ama?
Ati wewe ndio umehamia hapa?
Najua. Nilikuwa ninajua sana NYS ilikuwa imedeport Machakos, mahali inaitwa Mavuluni. So nilikuwa nimeenda kujenga. So hiyo term December vile nilimaliza na kujenga ndo nikuja niende shule, tulikuja kwanza nyumbani. So kufika mtaani, nikafika mtaani nikaambiwa na mabro wangu wadogo, niaje buda poa. Ati manze kuna dem ameingia hapa ameiva.
Hey!
Ati na dem ni dancer mbaya anajua kutoa kaa nonsense.
Jesus.
Mimi nikasema walai, nikashindwa mbona kwanza mmeniambia? Ati papa si tunakujua.
Papa, kwa hivyo wewe ni fisi.
Yeah, aha.
So mimi nikasema walai, sawa. Nikaamua kwenda, nikaona tu mlango imefunguka siku moja nikabisha. Ni aje poa. Oh, wewe ndio ulihamia hapa? Ni mimi. Nikasema sawa, karibu, simple short clear. Na hiyo enzi alikuwa na mtu so
Na katiba ulisoma hiyo siku?
Uh-uh.
hapana.
Haya, okay, turudi kwako madam. Sasa venye uliona Papa amekuja kwako and then
Hey, okay, mimi I'm into guys with big chests by the way. Sipendi kijana mwenye hajakula. Sasa mtu amekula gym, napenda sana.
Sasa Papa akaingia kwako ukampenda direct.
Like the first day, but saa nilikuwa na mtu and tulikuwa na issues mob sana.
So ukakubali Papa kuwe your boyfriend.
But it took some time. Juu sahii tuko one year.
One year.
So Papa, tukikuja mambo ya mtandao, naona uliamuaje kufanya TikTok?
Mzee, TikTok pia ni story refu basi. TikTok naye tulianzanga tu kijokes, unaweka post hapo inapata like mbili, unajamu, unaamua kudelete. Ah, hizi ni gani hizi? Una delete kwanza. Unajifanya dance hapo, una dance ya kingoma za Diamond kidogo. Like ni moja, una delete. But ikafika mahali nikasema hapana, naona watu wakiweka ma like, like zinazidi kukauntiwa huku juu. So acha niweke, siku itakuja kufika tu 100 pia nitashukuru. So mimi nikaanza tu kutumanga tu kutuma tu. So venye nilifika Kerio Valley, nikasema manze, wacha sasa nikuwe serious na hii kitu juu hakuna shughuli mingi nafanya, ni kwenda darasa kurudi kutulia. Nikaamua tu kukaa tu chini, nikachukua simu yangu bila shati yangu, tabia za ya wanaume tu, kukaa katikati ya wanaume wengi. So ni unanga pressure na life. Nikachukua simu ya kwanza nikaweka hapo, nikasema tu manze sasa nasikia sijui aje, I'm feeling phantasmagoria, I don't know what to say, eh. Nasikia tu kujikula walai, na demu akakuja side yangu, walai mimi namtoboa.
Hey.
Namtoboa, unaona. So mimi nilirekodi hiyo kitu nikatuma. Na hiyo enzi sikuwa 100% na huyo hata bado, unaona. Hatukuwa 100%, lakini bado ananiambia ati una post nini hiyo? Ati manza ile eti shangwe. Oh. Na nikasema chillax man, chillax man. So hiyo video kupost manze, naona ilichukua respond mzuri, naona watu wakapenda, wakalike. Nastuka naona ngoja 1000 like. Manze ni karibuni.
In one day ama in
Hiyo ilikuwa some, nilikuwa nimepost kaa leo. Sasa sikuingia online tena. So kesho kuingia online, ilikuwa baada ya siku 3 kuingia. For the first time video yangu na 150 likes, mpaka hata nika screenshot. Na nakuwa na screenshot yenyewe nikasema 150. Sikumaliza dakika 10, 253, nikasema ngoja, huyu ni mimi ama naona zangu? My friend, nilikuwa nalala hivi kufunguka hivi kuingia, niko okay.
Mambo inalipuka.
Nikasema ni Mungu. Ah, ni Mungu. Kidogo kidogo, bro, ni aje? Kwani Papa unajua demu wangu? Kwa nini? Demu wangu anakupost aje? Nikasema ah, walai. Usinipatie hata namba yake. Hawakwenda. So ile tu jokes ya vijana. So hapo ndo kaanza kuniambia venye watu wananipost nini. Na nikasema mwenyewe kama imeanza hivi, wacha tupambane na hii kitu. So nikazoea tu mazoea yangu kuweka hapo ni kujibamba nini. So siku ingine pia nikasema acha nijaribu Ayra Starr amekuja na rush yake. I got no time for the hate and the bad energy.
Ah, wewe, hey, Papa. Hebu tuanze hapo. Hebu tuanze. Songa karibu.
Tulikuwa tumejinice nice tu pole pole.
Mweke.
Nikasema wacha tufanye kitu hivi. Wacha niweke simu hapa juu. Juu sasa sina shughuli ya kufanya. Wacha anza, unajua sasa mimi nakuanga mtu wa furaha tele tele, kujibamba, kucheka cheka ovyo ovyo. So nikasema acha tutupe kitu. Nikatap record. Hiyo ilikuwa tu acapella.
Hebu tupigie acapella.
Si ati najua yote. Unajua part sijuangi na umanga mdomo. Na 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 na. Naona so nilianza tu. I got no time for the hate and the bad energy. Kama mind on my money. Make you dance like broccoli. Steady green like broccoli. Na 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 na. I need a rush. Hapo nikapiga piga tu zangu tu taratibu. Sasa nikapiga hadi greedy. Unajua watu wanaanga greedy tu kwa watu wa mpira.
Na ngoja ngoja Papa. Na hapa unapata kuna mrembo nyuma yako, huyu dada. Uliamuaje kufanya nyuma ya huyu mrembo?
Ah, huyu naye.
Juu unaona mrembo pale bana, jamani. Ai, wewe.
Hiyo ni derash kwanza. Hiyo kwanza ya kukua. Mimi nilikuwa kambi solo. So kufika mtaani sasa nimefunga. Nimekaa siku mbili tatu. Ah, nikachukua tu simu nikaweka tu kwa dirisha. Tunaona kwa dirisha tu hapo. Nikaweka tu ka system nikapiga doba. Who is your guy?
Na mrembo yuko pale nyuma all.
Yeye ametulia tu. Kwanza hata unajua alikuwa ile mood za unapenda kurecord record sijui nini nini. Kuna venye alikuwa ameboeka, unaona. Ah, si mimi nikamtuliza tu akalala tu hapo akasema tu sasa tulia tulia mama, usikuwe na pressure na hii life. So mimi nikaweka tu hapo tu na kinyasa kangu nimejibamba tu nikasema acha sasa niue hii kitu leo.
Kabisa unaipiga kuipiga.
Ni kuiua tu. Who is your guy? Papa, na only me one life. See us day like a bean sunrise. I will never leave your side. I will never ever go. I dedicate my
Ai, uliwaka.
Nilikula hiyo kitu nikapiga love zangu hapo tu.
Akaanza kuniingizia. Sasa unajua time ya mwisho kuna kitu anasemanga hapo nyuma. Sasa watu wengi wanasikianga anasema ati babe nifanye massage. Yeye anasemanga unakaa Masai.
Kwanza venye alikuwa anarukaruka hivi.
Na madam, dancing ya Papa ikukubo ama uliichukulia aje?
Hainiboiki, hainiboiki. Sasa kitu huu ni bo ni kukaa bila shati.
Kukaa bila shati. Na ushaimwambia?
Mara mingi.
Unajua Kibe, unajua Andrew Kibe, Andrew Kibe pia alikuongelea, ulisikia hiyo story?
Hata aliongelea, alafu hata jana pia akania nimeona amepost ingine.
Yeah, Andrew Kibe anasema wewe unafinyia watu.
Mpaka ananiita Kevo Kadinya bana.
Usitumie hiyo anasema unafinyia watu. Ni kweli Papa, ama unajua pia Kibe anasema vitu zingine ni ukweli.
Kani kufinya, nafinyanga tu kitu moja, bana tunanga pressure na hii life. Hii ndio inafinyangwa tu.
Moja tu.
Moja hii.
Kwa hivyo Andrew Kibe, Papa ame clear the airwave. Akona kitu moja, hana ingine. Ha, madam, tukirudi kwako, unasema pia wewe ni msanii. Wewe ufanya nini?
Mi natwakigi na naimba.
Hebu tupigie kapela moja ya song yenye umeproduce ama song.
Song yenye nimeproduce.
Hapo kwa produce bado, lakini tuseme aje, tupigie tu your favorite song.
Yeah, your favorite sauti.
My favorite. Sa favorite yangu ni gani kweli? Sasa acha niimbe ya Beyonce.
Sawa.
Remember those walls I built? Baby, they ain't tumbling down. But they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in your light of your halo, I've got my angel now.
Hello. Ai, Papa, hii sauti hii Papa unaisikia daily.
Sina hewa.
Hii ni Mungu, ni Mungu.
Papa. Ai, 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 ai. Unajua kama mimi naona sauti ya hii ngamia hapa kila siku. Hebu angalia hiyo sura hii ngamia hapa kila siku naiona.
Oh yeah.
Na wewe Papa, hii sauti unasikia daily.
Hapa unajua. Tunasema ni Mungu na hata by that time fall in love sikuwa tarajia ati nitakuja ku fall in love hata unaona. Juu mimi najuanga tu mimi ni boys tu wa mtaa. Kijana ghetto, ananga shughuli mingi. Ni kujibambanga na kujisumbua 1 2 3 then boom. Mtoto akajipa.
Sasa so far after video zako zimeenda viral, kuna ma corporate zimekuwa tufanyie hivi na hivi ama?
Bado tu watu wamenikutakuta tu ni ma upcoming artist, niambia Papa ni aje poa. Ati manzi cheki tunaona video zako, si tufanyie hata tu fanya tu ngoma yetu moja hivi hata ichape kidogo na kubaia hata soda. Wachache amenibaia soda.
Oh.
Alafu na wengine wenye wamejaribu kutusaidia kidogo ni masupporters wetu. Naona so hata viatu yake pia kwa duka inakuja. Ni supporters wetu kutoka Australia.
Australia.
Australia aliamua kusema tu manze nabambikanga na content yenyu. Wacha niwatumie,
Unajua Papa, mumeenda sana, mumeenda.
hata wacha tuwatumie kitu kidogo hata mkunywe soda. So tukasema wacha tutafute, wacha nibuy hata ndula tuseme ni Australia. Hata inaona yenye nimevaa. Kitu ni mbichi manze.
Oh my God.
Shida iweza onekana kwa kamera.
Unajua ni hata karibu nistuke. Unajua hii ukitembea hood yetu bana utarudi nayo.
Na hata hoodie yangu pia ni mbaya. So
Ni mbaya mpaka nashindwa Papa anahitaji security kabisa.
hii nilitembea leo juu hata mwenyewe ni security bana, usijaribu mimi bana. Don't test me man.
Papa unajua wewe hii ukitembea hood bana, utatembea mguu tupu kabisa.
Unajua nilikuja hata nikimwambia tusipatane na boys waseme ndula ni yangu, toja ni yangu,
So
Nafameni wangu.
famini wetu. So, no.
So Papa, ile nyumba yenye mnafanyaga hizi dancing zenyu ni nyumba huwa mnakomboa ama mnakaa pale?
Ni nyumba ya kukodesha.
O, ni yenyu sasa mnaishi hapo?
Ni nyumba ya mama hata.
Oh.
Hapo ndo tunafanyanga vitu zote.
So wewe unafurahiaga mama akiwa pale kwa kitanda amelala ndo unafanya video ama?
Unapatanga most of the time yeye ametulia tu, maybe saa zingine unapata ni kuchoka, so unapata anapenda tu kurelax. So akirelax nasemanga na by the way hii kurelax yako inafanyanga nikirekodi video inatoka amazing. Lakini saa jana kama ukisema ukienda kuangalia kwa account yake sasa ya Wendy Rose, kuna video alipost jana amechangamka kidogo anaimba imba. Jana nilimwambia unakuanga na sauti baby, fanya hivi. Nataka sauti yako uimbe tu underground.
Uone vile inatoka kitu amazing. Na response imekuwa mzuri so far. Watu wamebambika nayo sana.
Wameikubali.
Ingia account yake uone @WendyRose. Imekubalika sana.
Na nini huwa inakumotivate ufanye hizi stuff?
Mimi nasemanga happiness tu bana. Yaani ni venye tu mimi niko tu naona.
Happiness.
Mimi hata by the way useme kweli akiniambia ile babe mimi leo sikupei. Ukisikia sikupei. Na jaa unaona sasa unaninyima aje? Kwa unapelekeanga nani kitu mwanzo unaona. So akiona nimejaa, ati beba hapana si hivyo, anaanza kunishikashika kidogo. Unaona so ukiguza kidogo morale kanaanza kurudi. So but tukisema kuboeka, mimi nikisema hata kujamba then mtu akiniudhi, simalizangi more than 5 minutes kasi sijarudi normal. Nikipita 5 by the way mimi ni chizi basi.
Na huwa mnajiita. Okay, let's go for a short break. We'll be right back. Welcome again. This is Cheque TV and I'm your host Dennis Otieno. If you have not subscribed to Cheque TV, please do so for more updates. And today tuko na Papa, wanajiita kienyeji na wanaishi happy life. So Papa, after ni changamoto gani nyi hupitia na huyu mrembo kwa mtandao mkiproduce?
Okay. Changamoto lazima ikue. Lakini ukisema kuangalia for example video zangu mingi nikipost, ukienda kwa ma comment kuna watu huongea tu matope unaona. But mimi nilijuanga kwa hii industry usijifanya mjinga, unajua kujibishana na watu. Ukisema kujibu mtu ndio utaonekana kumbafu zaidi unaona. So si ucheza tu chini, mtu aongee kenye anaongea na kitu fani sahi, mtu akiniongelesha mbaya Ndio hiyo.
Labda anampasha.
Kuna watu wa kuwajibu.
Kuna watu wa kuwajibu, sisi watujibu.
Sisi watujibu.
Na TikTok yako kuna mtu anaicontrol ama ni wewe?
We are the controller, man. We are the management of our own things, unaona. We do manage our things.
Na mafans wenyu ni aina gani, wa wanawake, wanaume? Most of them ni wakina nani?
Jin zote.
Jin zote.
Wote. Yetu haina watu specific. Si kila mtu ana view vitu zetu unaona. Kila mtu anaona.
Kuna watu wamewadis, wamewaambia watu wana dance vibaya nini nini. Mmekutana na hizo ma comments kwa nini?
Ziko.
Kuna watu wametutengenezea hadi memes.
Wanatuita kienyeji bana,
Wanatuita kienyeji, ati kienyeji is living a happy life.
Kienyeji mali safi.
Na nyi response yenyu ni gani?
Si Si tunacheka.
Si hatujali.
Tunacheka na tunaweka video nyingine tunasema wallahi acha vienyeji sasa waharibike zaidi unaona.
So 5 years to come. Mnajiona mkiwa wapi?
Najua. Swali kama hizi mtu akiniulizanga ati 5 years to come. Mimi kusema kweli siwezi panga future unaona. Ni Mungu tu anajua future. Naweza Mungu kusema ati manze 5 years to come by then nitakuwa nimejengea madhe house, nitakuwa nimejenga ploti, nitakuwa lakini miaka 2 ikuje Mungu aseme kijana wangu umetesa sana twende sasa. Hakuna kitu fanya. Mimi nasemanga aje? Live with the present. Ishi maisha ya sasa sasa venye wewe ishi tu venye uko leo. Kesho Mungu mwenyewe anajua unaona. Venye leo iko ishi hivyo. Kujibamba, wewe jibambe nani? Unaona, ya kesho itajileta tu. Hivyo ndio inakuanga by the way.
Na saizi TikTok imeanza kulipa ama bado ndo ina pick up?
TikTok yetu ndio ina pick up.
So ni do ngapi mshaipata mingi tuseme leo yenyewe tumevuna between 10,000 to 100,000, 100,000 to 1 million?
Bro, sisi hatujaanza kushika ganji, hiyo ndio ukweli unaona. So ndo nikikwambia jana ndo tuliona mtu wetu Australia. Hiyo Ni fan Australia, msichana kwanza.
Huu ni fan?
Alitutumia 10K.
10,000 jana.
Alisema manze nyinyi mwende mjibambe na hiyo. Na ndio maana nakwambia, hiyo vitu tulipata pesa. Enyewe nilisema usema kweli sina viatu. Unajua mimi si mtu wa kupenda kuvaa viatu. Mimi napenda kuvaa tu makoma nini hizi tu Hizi tu
Koma ni nini?
Slippers tu twa vijana.
slippers, slippers twa vijana.
Oh.
Sasa venye niliona hiyo nikasema na feel kununua viatu tu. Hata jana tulikuwa tumeenda kuweka booking. Venye ulinipigia simu asubuhi ati kuna mahojiano nikasema mwanzo acha nikimbilie viatu manze siwezi kaa hivi. Ndio nikakimbilia, hata ndio mara ya kwanza inadungwa. So ni Mungu jo.
Baba.
Lakini si kwa pesa bado hatujaanza, lakini tunaomba Mungu hiyo njia ya pesa ifunguke.
Na nini? Na mrembo. So unajua pia uko na account tofauti. Account yako imeanza kuingiza kitu ama bado ina
Bado haijaanza.
Followers uko na wangapi?
Followers niko na 25.
25,000.
100.
100.
2500.
Mi sikuwa napenda kupost post sana. So vile nilipatana na huyu, alikuwa anashinda tu akiniambia, ai, si post, wache kuweka TikTok yako ikae hivyo. Post. Mara anakuja anaweka tu hapo hivyo simu kwa dirisha, anapost. Anapost, anapost. Ah, mi nikaona pia mimi, wacha tu ni post. Nikapata 25.
Na family, your family members wanasemaje kuhusu nini venye mumetrend na hiyo dancing yenyu, mumekuwa na negative ama positive feedback from your parents?
My mom, mostly. My mom alikuwa ananiambia ati huyu asinionyeshe uchi mbele ya watu hivyo. As in akuwe tu like ananificha kidogo, like nikae nivae tu smart, yani nisikuwe uchi kwa video. Cause hapendi nikiwa uchi.
Na we papa, wazazi wamereact aje?
Unajua tukisema wazazi, unajua mara ya kwanza kwanza ukaa kwa nyumba huko kwa simu saa yote, buda kuzeleza kijana simu saa zote, chakula paki inaungua nini, bwana msaidie mama yenu kufanya kazi, toka hapa hivyo, achana simu, unaona. So but ile point ilifika nikaanza kutrend yenye unajua kuna point ilifika buda hakuwa around kwanza, so alikuwa ameenda kutafuta. So napata tumekaa wiki mzima hivi kuna kusota sota, so nilikuwa napata nachukua simu naamua kuingia live kidogo. Live hapo tunaongea na mafans, anatuma kitu kidogo, so hiyo kidogo nilikuwa napata, nilikuwa najaribu kusaidia familia na wananunua unga nini, so tukasikia inalipa sasa, wakaanza kuaminia mpaka hata naombewa, mama ananiombea kwanza asubuhi, kwanza hata leo aliniombea akisema nikikuja huku. So ni Mungu manze, unaona walikubali, unaona.
Na ndo mtu akuite event, kuna rate card yako ume nini ni unalipisha hela ngapi? Unajua hapa kuna some guys wanakuona kwa hii Cheque TV. So ndo mtu akuite event, kuna ile kiwango ya pesa unalipisha?
Kiwango ya pesa hapo sasa ndio hatujai kaa chini tukadiscuss hata tukasema unataka pesa ngapi, juu so far so good hakuna mtu ashai tu approach akisema ati manze nataka tuende tufanyie event fulani, tuone utatulipisha ngapi, unaona. But hiyo siku ikifika ndo tutaongea na huyo mtu tena. Unajua sisi tunasemanga aje, tunaangalia kiwango ya mtu. Wewe sema, unaweza sema nataka juu tunaanza nataka 50K. So mtu anakuja kukuta unamwangalia hivi nika uko sawa hata kumshinda. So kusema kumshinda 50K unashinda sasa huyu. Unaona? Sasa shida yangu ni nakuanga ni ile roho ya huruma huruma, unaona. Lakini sasa niko na mwingine hapa. Yeah.
Roho ngumu.
Huyu ndio roho ya huruma hakuna.
Sibembelezi manze.
Unaona? Mimi nakuanga na ile roho yani ya utu. Unaona? So but kama iko pia mimi akikuja tu akinistua nasema okay. Bro, mi bora tu nipatie kitu unaona inanisaidia mimi na mama kitu 1 2 3, unaona? Kitu kama saa hii juu tukipata saa hii tunapiga hesabu ya kununua vitu zingine za kutusaidia kurekod video zetu. Kitu kingine tunapiga hesabu ya kutafuta nyumba ingine kubwa kidogo, kwa hiyo unaona, so
So mnataka kuhama pale?
Pesa ikikuja tunataka kutafuta spot ingine yenye tukisema hata kufanya tusionyeshe tu kitanda yetu sana, unaona. Tufiche fiche hata kitanda kidogo.
Juu unajua wasanii wengi wa do ikianza kuingia wanabadilisha pia maisha kidogo.
Ndio.
Pata papa anakula Hilton Hotel hapa bana.
Hilton Hotel tena.
Itafika ime.
Mimi nimezoea kibandaski bana, lakini unajua nasemanga kibandaski pesa ishike ni kutu huko. Bro, tulisema kibandaski. Acheki manze, cheki ganja ile ingia manze, hebu songa. Usinibongeshe hivyo.
Na ukiambia hii kamera papa, unaweza ambia mafans wako nini?
Unajua? Prezo alisemaje? Mafans na wapenda wote, na wapenda wote. Na wapenda wote manze, but mimi sinanga chuki na mtu na sina beef. Mkikuja hivyo tunakubeba hivyo. Lakini mkinikujia ndogo pia ukinionyesha ati hapa hapo hujui. Bro, tumekuwa kambi man. Na tunajua life ngumu ni nini sasa. Sasa timu ile ilijengwa na matofali bana. So don't mess. Na nilisema mtu asipite, asicross huku. Kama si huyu usingefika mahali nimefika. So tulia.
Na papa, tukimalizia malizia, kuna hii story ya Mackenzie imetokea juzi juzi bana. Maoni yako ni yapi bana? Unajua pia papa uko updated.
Unajua nakaanga kwa nyumba hivyo watu wakiwatch news. Wanaanza kubishana story ya Mackenzie. Juzi nikapita kwa ni fulani nikaona watu wanaongelea story ya Mackenzie, mwingine ana support. So saa zingine tunasema aje? Hizo story za cult si ati hatuwezi laumu Mackenzie na hatuwezi jilaumu pia sisi, unaona? But Kenya alifanya si mzuri.
Hawezi advise mtu ati waya ati usikule kaa Yesu for 40 days tufunge, alafu anaenda kwake anadishi. Juu kusema kweli ukiangalia Mackenzie roho safi, yeye adishi ama anadishi?
Anadishi.
Anadishi.
Yeye anadishi, lakini unapata sasa mafans wake juu anafuata sana, anasema ati mazasi hatukula, ati Mungu ameongea naye, Mungu ameongea nene na manga. Mwache mchezo bana. Hii ingine ni ujinga yenye binadamu tu anakuanga, ni ujinga tu ya kujicreatea, unaona? Ni ujinga tu.
Na wewe madam, maoni yako ni yapi?
Mimi kwanza siwezi enda kanisa.
Sauti.
Mimi hadi sister zangu wananiita kafiri. Mimi I can never. Imeishia hapo. Kwenda church, I'm done. Mimi siwezi. Sasa tulikuwa tunaombewa, tuna mother in law.
Kwa nini?
Basi.
Kanisa umesema hapana.
Bana. Siwezi. Hey, mimi naogopa, mimi nilale njaa. Siwezi. I eat 4 times in a day, msee. Alafu mtu akuja niambia ati nilale njaa. Na sijui ya kufast. Unafastia nani? Unafast kwa sababu ya nini? Wacha ikae.
Unafastia jaja. Si unafastia Mungu.
Wacha ikae.
Yeah.
Mimi hadi kadha si church mazee. Yaani mimi naogopa.
Ah,
Kwa nini?
Nishaanza kuogopa hadi. Sasa Pastor Mackenzie.
Papa, na unaenda kanisa?
Hey.
Okay, mi kanisa mi huenda by the way. Nafanyanga vituko lakini nikifika Sunday pia tunasemanga acha tupatie Mungu time yake, unaona? Kasi Mungu singekuwa papa, kasi Mungu singekuwa mahali niko. So wacha ndio nishukuru, niambie tu Mungu asante by the way. Ndio maana hata kuna video nyingine nimeweka hapo nimedance kanisani mbaya sana, unaona?
Niliona nikashindwa hapa papa huko bado NYS ama
Ah, nilikuwa kanisani. Hiyo kanisa tu bado unajua hiyo pieces nakwambia. Ni hapo ndo bado tu.
Ni pistis tu bado?
Hapo ndo naenda bado kanisa.
Ai, juu niliona papa umewaka.
Ah, lazima tu dance, lazima tushukuru tu jaja.
Nikashindwa papa amerudi kambi ama ni nini?
Hapana. Kanisa lazima tuende, unaona?
So every Sunday unapatikana kanisani?
Si zote. Unaona? Saa zingine naweza amka na mguu ya left. Niseme Mungu nisamee lakini leo naye sioni. But so far nimeendaenda, unaona, sijakataa sana kwenda kanisa.
So papa, ukiangalia mrembo sasa umemuoa ama mko bado pale in the process?
Huyu ni bibi bana. Ni vile tu sijapiga magoti kupropose. Will you be my wife? Unaona?
Unajua pia hapa nje Mafisi ni wengi, pia unaelewa.
Mafisi ni wengi, mafisi ni wengi. Hata
Utachelewa chelewa kidogo usikie ngamia fulani kama huu ngamia bana anapita naye kabisa.
Hata wewe nakushuku.
Ah, wewe. Ah, papa, mimi ni family man. Mimi ni family man jamani. Ni ngamia fulani kama hii ndio inaweza
Lakini hapana, unajua inakubalika pia. Unajua sometimes ukiona msichana pia mama kuonyesha eti anajua na mama kutoka niende mtu mwingine, fikiria mara mbili. Hukufanya nini mzuri. Mbona kama ndugu yetu sahii ako na pesa lakini huko Tanzania ako tu single tu anapambana na msingo. So ni life by the way. Unaona? So maybe anzafika point aone papa ananibo na nimeona mtu fulani ananibamba mahali. Mimi nasemanga kuliko kunicheza. Niambie tu wasanye useme kweli mimi unanibo na mimi sikudai tena, acha tu mimi niishie nimepata Kuliko tuko nawe kwa nyumba unatoka unaenda unarudi usiku kwa manane umekuja huku umetulia nashindwa erada nikikuguza kidogo don't touch me.
mtu. Hey.
Oya, chillax bana nini kwani nimekosa nini? Hata kuambia anything unaona? Heshima ndogo ndogo ndio hatupendi yani unaona? Niambie tu ukweli. 1 2 3.
So after mmepatana na mrembo, kumekuwa na umeona any change? Unajua papa ulikuwa anytime ukitaka kutoka unatoka, ukitaka kurudi unarudi wakati unataka. Mrembo amekufungia ama?
Unajua kitu mbaya tuko ploti moja unaona? Ploti ni moja.
Na mnaishi pamoja.
So unajua kitu fulani ni nini? Nyumba yake inafisiana na wazazi wangu hivi.
We ngoja ngoja papa, ngoja. Unataka kuniambia muishi pamoja?
Tunakaa pamoja but ni visiju nitaeleza aje. Niko kwake kidogo.
We si
Sisi tuliza. Niko kwake dakika 2, nimetoka nimeenda kwa, ndio nakwambia nyumba yake ndio hii yetu ndio hii hapa inaangaliana hivi. Wazazi wangu ndio hapa yaka hapa. So wazazi wangu wanajua ni demu yangu unaona.
Na we papa unaishi wapi?
Both side.
Sasa ngoja papa, sielewi hii story. Huyu mrembo kwake ni hapa. Kwa wazazi wako ni hapa. Mlango zinaangaliana. Na we kwako ni wapi?
Mimi kuna Kwa wazazi lakini sasa kuna nyumba yetu pia kando.
Unaishi kwa wazazi? Ngoja. Unaishi kwa wazazi ama unaishi hapa kando?
Naishi kwa wazazi.
Unaishi kwa wazazi?
Bado niko kwa wazazi mimi.
So,
Lakini sasa mkulala nini? Niko kwake, natulia kwake. So kinaweza enda tu kwa wazazi kufanya nini? Maybe kuwasaidia kazi 1 2 3 baadaye ucheke. Unajua kuna mwanaume huko nje saa hii akiambiwa sasa na maadhi ama buda tucheke, hebu nioshe hizi vyombo. Yeye anasema ai manze mimi siwezi osha vyombo na demu yangu hapa nione aje.
Muulize ndio huyu. Mimi nakuanga no nonsense. Vyombo naosha nikitaka, naoshea wazazi nyumba.
Sasa wewe papa, unajua mimi sipati hii story vizuri.
Unaona?
Unajua unanichanganya mahali. Huyu mrembo anaishi hapa. Kwa wazazi wako ni hapa. Yaani mlango zinaangaliana, si ndio? Na wewe umesema unaishi kando.
Kuna nyumba yetu sa kando. Lakini hiyo ni yangu na my brothers.
Ya boys, ya brothers.
Oh,
Brother wangu. Kuna yetu sa hapo kando. But walishakubaliana na mimi nikishinda kwake. Unaona, hawezi niambia tena ati
Na kwa nini wewe usiende kukaa kwa huyu mrembo kabisa juu mko pamoja?
kwenda kukaa naye tena pamoja kabisa hiyo tena. Kuna venye tunajaribu ku avoid pictures fulani waseme ai, kwani kijana tu ametoka hapa na kwenda kuoa mara moja tu kwa jirani hapo, hapana. So ndio maana tunasema tunapiga hesabu hata ya kutafuta nyumba nyingine tuende kando sana yetu hamia sasa tu kando official, unaona. To avoid hizi ma issue ndogo ndogo hizi ya kwa rais saa yote. Mama Quintus, kwani Quinta alioa? Na utuambi kama wewe jirani.
Mambo imechemuka hapa.
Chemka.
Alafu
So hizo vitu ndogo ndogo, hii aibu ndogo ndogo hizo tunajaribu ku avoid kuifunga funga. So but mimi kushinda kwake tunashindanga kwake.
sasa wewe na katiba unakulia wapi? Unasomea katiba wapi? Juu wazazi wako hapa na kwa mrembo ni hapa.
Kenya nashukuru ni ploti, so nyumba yake yetu ingine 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 ndo yetu. So yeta
Wewe unasema ploti ni kaa ni ploti kubwa.
Hii ploti kwani inabeba watu wangapi jamani?
Ni ploti kadogo tu.
Tukienda sana tuko watu kama paka tutoto tuote, paka tutoto.
Kama 10.
Nyumba ni ngapi?
Nyumba ni 10, kitu 10 hivi, kama imeenda
Ni 10.
10.
sana ni 12.
So wazazi wanakuchukulia aje wewe ukienda kwa nyumba ya mrembo?
Unajua mwanzo mwanzo ndio alikuwa anaona ni picha mbaya sana. Lakini tangu aone hizi stories zetu kutrend mimi na yeye nini, ilifika mahali akatulia akasema ah, ni sawa. Kwanza hata budangu ilifika mahali akataka niambie hii Quinto hapana bana. Mwanaume unawezaje enda kukaa kwa nyumba ya mwanamke? Hiyo story sipendi. Lakini sasa siku nilikuja nikamstua na kakitu nikasema hiyo nyumba inanisaidia, tunasaidiana hapo hivyo na huyu msichana, kama si yeye singekuwa mahali niko. Akafika mahali akakubaliana naye akasema tu ah, ni sawa basi.
Lakini unajua sheria mwanaume hufai kuenda kwa nyumba ya mrembo. Unajua hapo tunaweza sikia tu habari yako kwa TV tu hivi karibuni, kijana mmoja barubaru kutoka eneo la hapa Shaba amepatikana. Unaona hizo habari?
Amenyongwa.
Ai we.
Unajua ati unajua si ati unaenda tu kwa nyumba tu ya mwanamke bora uende nyumba ati mwanamke ani aje si tuende kwangu leo. Atuende. Bro, before uende kwa mtu fikiria mara mbili bwana, mbona ananikubali haraka hivi niende kwake? But huyu ni mtu tunakaa naye, nishamjua, umesikia sasa tumemaliza 1 year. Which means nishamjua nje na ndani, unaona. So mimi kukaa kwake kwangi big deal. Na inistuangi.
So hata uoni picha yote mbaya wazazi kuona unaingia pale, unaingia.
Haoni, hakuna. Walikubali, yani walikubaliana matokeo. Unaona? Hicho nasemanga aje? Unajua mtu ndiye akuwe mubaya, mkazie life uone. Kazia umezaa mtoto, kazie yeye, sema usifanye kitu. Unajua sasa juu sisi ni wa Kenya na sisi pia ni Afrika, sisi ni watoto pia. Tunatakanga kuona ai, hiki kitu nimekatazwa kufanya, nikifanya nini itafanyika?
Ni nini?
So acha nijaribu nione. Hiyo ndio mbaya. Lakini ukimpatia wacha tu akue. Itafika mahali pia mwenyewe anakacha nenyewe nikifanya hivi ni mbaya, ileti shangwe. Wacha nitulie, unaona. So mimi sasa siwezi ati tunaweza ambia ati ah, Quinto manze kwenda hapo ni mbaya, achana, hapana. Mimi walishakubaliana naye, walinizoea, so wanatulianga tu na mimi. So walikubali matokeo.
So in future unaona muki end up pamoja mkikomboa nyumba ingine?
Hiyo ni kama kawa, ni kama dawa. Hiyo hata sasa hivi.
Very soon too.
Okay, na wewe Queen, umesema unaitwa nani?
Wendy Rose.
Wendy Rose. Na wewe au kuona picha yote mbaya kwa ploti, jamaa anakuja kwako, kwao ni pale, anaingia, mlango inafungwa, katiba inasomwa kwa shelf nini?
Unajua obviously katiba haiwezi soma tu like saizo saizo.
Ai.
Obviously mpaka tu mtakakaa kidogo, upike lunch, mtulie kidogo, uende uoge, urudi. Yaani unapimia pimia tu, unaona unafanyia fanyia tu hivi kidogo hao watu wa ploti. Huwaonyeshi tu ati yeye mimi nakula, unaona? Una nini tu, pole pole tu.
Sasa Hey, mambo.
Ati tunafanya nini una?
Sasa ngoja, unajua Wendy Rose, ngoja hapo mnanipeleka mbio.
Unapika.
Eh.
Na wakati ameingia, wewe toka nje kuchungulia wazazi wake kama amemuona.
Eh. Hata anakujaga kama anafanya tu kazi, naosha vyombo, naosha nyumba. Alafu nikimaliza kuosha nyumba, sasa nafikiria, ai kumbe ni saa 6, sijapika lunch. Napika lunch. Nikipika lunch, naambia, babe umeshiba? Sasa acha nifunge mlango. Nafunga tu mlango. Katiba inasomwa.
Unajua hata kufunga hata mlango. Hiyo ni kitu tumezoea, tunaingia tunafunga mlango, tunatulia, tunafanya kile tunafanya. Sisi ni watu wazima bana. Unajua hata manga aliniambia nini? Ati we mkule mkule tu bora usimpatie mimba saa hizi. Unaona so
Mzazi anasema mimba hapana.
Mkulane mkulane lakini usipeane mimba saa hii juu unajua hujajipanga. Ukijipanga unaweza peana mimba, unaona? Mimi sasa ni mdogo kuitwa shosho. So ati mimi bado ni .com.
Obvious anataka kuishwa, anataka kuitwa.
So no.
Mi am very sure. Unajua nini? Mi nasikianga aje like watu wenye wanasemanga hivyo sana huwa wanatamani kuitwa shosho. Juu obvious wanaona ai ukijana wangu first born si ni mkubwa. Ah, si mi bado mi nataka kamjunior kadogo tu yani au wengine si unaona ka brother yako si amemaliza shule, huyu mwingine ako karibu kumaliza. Sasa unaona watamuacha abaki peke yake. So huyu ndio first born. Sasa obvious anataka tuka grand kid. Unaona mwenye atakuwa anamuiba anamwambia wakaekae na yeye tu.
Na wewe uko ready, unajua, na unajua pia huyu ngamia anaweza kuwa yuko ready. Wewe uko ready?
Mi niko ready cause I even told my mom. Sasa babangu ndo sijamwambia juu nikiweza mwambia anaweza pigwa risasi.
Kwa nini?
Babake ni karao bana.
Eish.
Ai, hata karao huwa wanashikwa.
Babangu ni mnoma.
Sijakataa unajua
Eish.
So Wendy Rose unasema wewe uko ready.
Eh.
Papa na wewe bado una
si mtu anamwambianga I was born ready. Lakini ikifika huko, ai babe, na feel tu kwa kasindano. Ati manzi nikasi iko ready.
Oh my God.
Ati lakini shida ni akipita kidogo ule mabeshte yako wako na kiboli hivyo kwa hivi.
Imagine tunapatana na mabesti zangu wote wako na ball.
Anatamani kuzaa.
Na mi nashangaa kwani mi nilimaliza shule siku gani? Au walipata aje ball? Like hadi nasikia vibaya. Ushai feel vibaya? So na feel like hata mi I need something.
Unajua anataka lakini shida ni hayuko 100% sure. Ako 50-50. Anza kubali saa hii dakika 2 tena akatae.
Na mmekaa chini mkaongelea hii story.
Huyu hawezi ongea. Huyu aongelele.
Papa, mmeongelea hii story?
Ah, huwa tunaongelea sometimes. Lakini mimi mtu yenyewe tukianza story fulani na kuangalia, nachukua simu naanza kufanya shughuli yangu. Niangalie kama kuna response zangu TikTok. Juu mimi niko sure nikisema kuanza story, nikisema kuwa serious nayo, atafika mahali unajua sasa mimba, acha nikwambie ukweli, mimba naye huwezi kaa chini unaniambia tunapanga leo nakupea mimba alafu peane mimba. Mimba kwa watu wenye, for example, watu kama si watu kasi wenye tuko pamoja, mimba ni kitu yenye inakujanga tu automatic. Siku moja tu inapatikana mimba uko nayo. Lakini je, umekaa chini unapangia unataka mimba, unapatanga ikujangi rahisi, unaona?
So Wendy Rose umesema hapo uko ready.
Mi niko ready.
Okay, let's go for a short break. We'll be right back. Again, my name is Dennis Otieno and I'm your host. So today tuko na jamaa hapa anaitwa Papa. Papa ni the TikToker hapa Nakuru. Kuna ma TikTokers wengi wame rise up. Papa is one of them na tunapiga nao story. Kama huja subscribe, subscribe to Cheque TV on TikTok and on YouTube. Papa, sasa unasema wewe yuko ready na mrembo yuko ready. Si hapa ni fujo iko katikati?
Ah, mimi niko ready. I was born ready by the way. Mimi hakuna kitu nafanyanga na kuwa na reverse, nanga reverse in this life. Nikiamua kitu nimeamua, unaona? Kuamua kumkuta mbele ya wazazi, yani kumkuta tu hata kama wazazi wako around, hiyo niliamua ni kumkuta, unaona? Ningesema kuweka reverse, ningekuwa bado 50-50. Ningekuwa naingia kwake saa 8 usiku natoka saa 10, nasema acha tufiche kitu. Baadaye tulianzanga hivyo, unaona?
So wewe unaingia kwa Wendy saa ngapi? Saa 1 unatoka saa 3.
Naingianga, naweza ingia kwake hata saa hii asubuhi. Tunatoka kesho saa 2 asubuhi. So tunashindwa, ngoja.
Hey, baba.
Kwani mlikuwa mna
Saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi natoka kesho saa 2 asubuhi. Usiulize kilikuwa ni Mungu tu. Unaona? Unajua ukibarikiwa na nguvu pia tumia vizuri.
Wendy na wewe?
Mimi? Mi niko sawa tu.
Kwa hivyo tutarajie hivi karibuni.
Tutarajie. Eh.
Unaona Papa pia hayuko mbaya.
Nikidhani naweza pata twins.
Twins.
Nizae mara moja tu yani. Mi hata nimechoka ati huyu huyu, ai, wawili wametosha ama mmoja ametosha.
Na wazazi wako wanasemaje?
Mamangu kwanza alileta shida NHIF card. Anashinda tu akiniambia nikate NHIF card tu. Sijui kuna nini huko NHIF. Wacha tu niende nione. Nashinda tu akilia NHIF card nikate. Oh.
Unajua mamake mzazi alikubali. Mamake ana shida, shida ni hataki nimharibie mtoto. Unajua alisema aje? Hata jana ndaliambia ati siku hiyo kijana nakutumia kukuposti posti vitu zako mama uchi, alafu akuache ndede mwenye yuko wapi hajaja kupost hiyo demo. Hivyo ndo mamake alisema. Na mimi yeye pia ananionyeshanga paka ananionyesha makenye mamake amesema, unaona. But mimi nilimwambia sikuwe na pressure ba.
Yeah.
Akona papa. Unacheka.
Akona papa.
Nimekuambia.
Papa the legend.
Papa the boy.
The bone.
People the guy.
So mnaona mki end up in marriage?
Nilimwambia till death do us part unless anikatae.
Yeah.
Na yeye hawezi kubali nimkatae. Yeye, ni mara ngapi nimemwambia sikutaki. Sikutaki na sikutaki.
Unajua ni ile kutaki sikutaki hasira. Unajua mtu akuwa na hasira na making decisions zingine hata mwenyewe anakuja ku regret. Juu anakuambia mimi sikutaki wala wewe. Sasa sometimes ananiambianga hivyo, mimi naamua kutulia. Unajua unasanii unaamua tu kutulia usiongee. Alafu nasikia tu message. Babe uko wapi? Kwa nini? Kuja.
Wewe ama mimi? Wewe, mimi ama wewe? Ni wewe ndo unanitextigi. Imagine tumekosana kama sasa tuseme amekuja kambi, amekuja kutoka kambi for like 1 week. Si ndio? Tunakosana hiyo wiki mzima hata tuongeleshani. Yeye ameenda tu kwa room yao ya wao wagia brother zao huko. Amekaa huko hata haezi ni call, haezi ni text. Alafu siku ya kwenda kambi kurudi ndo anajua kunitext, anakumbuka niko. Nakuaga. Ananiambia ati babe call. Na sasa niko job, ati babe call, ati sikuje hivi railways. Mimi nashangaa nikuje kufanya nini? Nakata call na naweka flight mode. Yeye ndo ananifuataga tukikosana.
Ushaikata call yangu? Mbona unangaja?
Okay, guys, let us end it here. Wacha tuimalizie hapa. Kama huja subscribe, subscribe to Cheque TV on TikTok and on YouTube. Unaweza wapatia handle zako Papa?
Yo, kila mahali ni Papa Official. @PapaOfficial032. Kuanzia Twitter, Instagram, TikTok mpaka YouTube. Na by the way, kitu kama sijamalizia, niliwaambia na kuanga msanii. Msanii na sanaa. By the way, sana niko nakuwa na ngoma fulani hapo YouTube. Ningekuwa na matime ningeambiwa niwapigie hata freestyle.
Hebu tupigie ka freestyle basi tukimalizia tu Papa.
Inaitwa Kujibamba. Ni kujibamba, ni kujibamba. Kujiba, kujiba ni kujibamba. Ya, cheki hapa sign kujibamba, sina muda kujigamba, nina ngozi ngumu kaya mamba, kuna time ya cheki. Ukiingia hapo YouTube utapata na kitu full dose.
Hata YouTube ni Papa Official.
Papa Official kila mahali.
Okay, mrembo tukimalizia kwako.
TikTok Wendy Rose, kila mahali Wendy Rose. Hiyo ni Instagram.
Na YouTube?
YouTube ni Twitter Wendy Rose, but hakuna kitu nimepost.
Si tunaweza malizia na haka sauti kako bana. Unajua Papa pia unafurahia hii sauti jamani. Ai.
Sawa. Nianze? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Too, don't forget me. I beg.
Ai, kata, kata, kata. Ai, ya, kata, katia hapo, katia hapo. Subscribe to our YouTube channel na tumekamalizia hapo.